Mtazamaji, kama bado ulikuwa bado hujasubscribe, fanya kusubscribe hapo kinamna hiyo. Unabonyeza hiyo nani hapo? Unabonyeza hiyo nini hiyo? Alama nyekundu imeandikwa subscribe. Una subscribe namna hiyo, mambo inakuwa inatililika tu namna gani? Unapata notification yoyote ile tunayokuwa tunatilia hapo, kunapata. Si mambo inakuwa mzuri. Sasa hivi ni dijitali dunia, Waswahili wanasema ipo kwa kiganja. Dijitali. Usipokuwa msuli kwenye English unauma ulimi unadondoka chini. Eti dijitali. Sasa ukiambia mtu kabila ya huko inaweza ikaanza kurudia rudia sema dijitali mara tano. Inaweza kaongea kitu hapa moja mtu kasangaa. Kasema hii mtu imeongea nini? Omela sasa leo nataka mtazamaji tusungumuze na hawa watu inayokuja inakuwa inatuchanganya. Watu inayopanga fulemu ya nani hiyo ya duka inatuchanganya. Mtu unakuta imepanga fulemu ya duka, ikiondoka haifuti mandisi. Eti haifuti mandisi. Unakuta kwa mfano imeandika pale saluni tunanyoa mitindo yote. Sasa ikishashindwa kodi au ikipata sehemu nyingine ikahamia sehemu nyingine, haifuti ile maneno pale, ile tunanyoa mitindo yote, ile neno ya kunyoa mitindo yote haifutiwi pale. Inahamia mtu ingine kwenye ile flame, ile mtu ina biashara ingine, sio ile ya nani hiyo ya nini hiyo ya kunyoa mitindo yote. Sasa ikihamia pale ile, unakuta saa zingine ile labda ni inasuka, ni saluni ya wanawake, haifuti na yenyewe inaanza kukaa tu pale namna gani, inaendelea na shughuli yake. Sasa ile neno inakuwa inaendelea pale kubaki pale. Wewe hujawahi kukutana na hiyo kitu mtazamaji? Hujawahi kukutana nayo? Unakuta neno imeandikwa bucha, ukienda kuangalia ni bucha, unakuta ni saluni. Watu inachanganya. Unaweza ukaenda ukakuta hiyo ndio hiyo tunanyoa mitindo yote. Ukiingia unakutana na bucha, kuna nyama mule. Sasa ni saluni au ni bucha? Yaani kwa ufupi tu sijui mtu inakuwa haina hela. Sasa umepata hela, pesa ya kuanzisha mtaji. Inaanzisha mtaji wako mzuri tu. Inakosaje pesa ya kufuta maandishi uandike maandishi yako? Na wewe inayo hama, si uhame ufute na maandishi yako. Unakuta hisi huduma ya kifedha. Unakuta pale imeandika namna gani? Kuna huduma ya kifedha hii, hii na hii na hii na hii na mtandao huu na mtandao huu. Sasa ikihama ile mtu pale ile wakala, haifuti ile maneno ya huduma ya kipesa pale. Inayohamia hapo na yenyewe haifuti, baadaye ifute ile maneno inakaa na yenyewe humu humu namna gani? Utasunguluka huku na shida ya kutoa pesa kwenye simu yako unakatisa pale sababu umeona maandishi. Hey, inafika pale hapa kuna wakala. Hii Onyango, wewe si nimeona pale nje umeandika kuna huduma ya kipesa hapa namna hii namna hii na mtandao huu na huu. Mbona unatuchanganya? Futa hiyo maandishi nje. Tuneti tunauza nguo. Ukiingia mule kumbe ni saluni. Onyango, hii mtu inachanganyaga. Mimi inanikela. Unakuta hapa tunapiga picha ya kila aina. Tunapiga picha ya kila aina. Ukiingia pale haipigi picha, badala yake unakuta kuna PS game. Watoto iko mle inacheza PS game. Tunapiga picha ya kila aina, lakini ukiingia mle kuna PS game watoto inacheza. Hapa ndo najichanganya mwenyewe. Mnatuchanganya sisi wateja na sakacho. Kama ni mimi mtu ni sawa kwa nachanganyikiwa mela. Unaenda hapo nakuta kama ni hiyo unaandika duka ya madawa baridi. Duka ya madawa baridi. Sasa unakuta na mlango narudishia namna hii. Ile mlango ya duka baridi inakuwaga na kioo kioo namna gani? Lakini unaweza kukuta tu kuna mlango imeegeshwa kidogo. Ukiingia pale kumbe ni duka ya urembo. Ukiingia tu pale unakutana na duka ya urembo ya wanawake. Unachanganyikiwa. Sasa hiyo ni duka ya madawa. Yaani ile pale nje imeandikwa kwenye ukuta pale imeandikwa duka ya madawa baridi. Lakini mle ndani kumbe ni duka ya urembo. Kuna mtu inachanganya, hii mtu inachanganya sana. Futeni maandishi. Mnatuchanganya sisi. Sasa mimi nikikuta ni saluni imeandikwa saluni, nikaingia pale nikakutana na bucha. Sina changanya. Aya, nimekuta pale kuna huduma ya kipesa.
Umeandika pale. Nakuja pale nakuta kumbe pale ndani kuna duka ya kawaida, hamna wakala. Haujaona mimi umetia hasara ya mwendo na kusumbua akili yangu. Hey, umetia hasara ya mwendo, nimetembea namna gani kufika pale kwa duka yako hiyo, lakini pia akili kitu ingine umesumbua akili yangu. Nikisema nikuchukulia hatua ya kisheria wewe na kufunga. Nakufunga namna hiyo kwa sababu umechanganya mimi. Jamani, hebu tuheshimiane. Kama mnakuwa muna hela ya kufuta hiyo nini yenu huko kwenye flemu ya maduka, hebu mwe msituchanganye. Mwe mnawaambia wenye flemu wenye nyumba hiyo. Na nyinyi wenye nyumba mwe mnakuwa makini wenye flemu. Unauliza mteja yako kama imekuja kupanga kwenye flemu. Hii namna gani? Wewe huwa unauza nini? Mimi nauza urembo. Basi futa hii neno bucha hapa. Ifute. Wewe namna gani? Ah, mimi ni saluni ya kunyoa. Basi futa hii neno saluni ya kiume. Sijui saluni ya kike. Futa. Beauty saluni. Futa hiyo beauty saluni. Weka saluni ya kiume, tunanyoa mitindo yote. Wewe, mimi nauza nyama ni bucha hii. Basi futa neno saluni hiyo. Namna hiyo, mwenye nyumba na wewe unaangalia. Sio unakuwa naachia mtu unapanga tu kwenye fremu yako namna gani? Inauza mule sumu ya panya, sumu ya na nini hiyo? Sijui na nini. Inauza na ugolo, sijui na nini ingine. Inauza na kila aina ya nini humo. Alafu pale nje imeandika eti imeacha ile mtu labda ilikuwemo mtu ya pharmacy. Imeandika eti tunauza maduka, ni dawa ya duka, ni duka ya duka, ni duka ya madawa baridi. Onyango ni duka ya dawa baridi. Sasa duka ya dawa baridi kuna sumu ya panya. Eti duka ya dawa nini hiyo? Duka ya dawa baridi kuna sijui sumu ya mende. Hey, wololo yaye. Ndachanganya. Sasa nikusita na mtazamaji. Mimi sitaacha kutoa boko hapa. Mimi nitatoa boko namna gani nikiona mtu nachanganya huko nje. Kuja hapa tunaambizana ukweli. Fuatilia, endelea kufuatilia E24 Online TV. Usisahau kubonyeza hiyo alama ya subscribe na tusapotiane omela, sio unakuwa unaangalia tu video usitaki kushare. Unashare kwa sio unaangalia. Unacheka kidogo lakini pia una nini? Unaelimika kidogo namna gani hiyo? Basi tukutane tena wakati mwingine. Wacha mimi niende kuku. Nani hapa hivi? Sawa, tutakutana.